Hii ni Azam FC TV. Wiki hii tutaangazia utiaji saini mkataba wa udhamini kati ya benki ya NMB na mabingwa soka Afrika Mashariki na Kati, timu ya Azam FC, ambapo huu ni mwaka wa 4 benki ya NMB inaendeleza mkataba na timu hii tangu mwaka 2014. Kujua yote yaliyojiri, tafadhali baki nasi hadi mwisho.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Azam FC, timu iliyopanda rasmi kucheza ligi kuu soka ya Tanzania bara mwaka 2008 na kufanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi hiyo msimu 2013 2014, iliweza kuishawishi benki bora ya NMB iliyo karibu na wananchi kuingia mkataba na mabingwa hao mwaka 2014. Mkataba huo umedumu kwa miaka 4 mfululizo, ambapo leo tarehe 23 Januari 2018 imefanyika hafla ya utiaji saini kwa mkataba huo makao makuu ya benki ya NMB, na umeshuhudiwa na mkurugenzi wa timu hiyo Yusuf Bakhresa, afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Mohamed, mkurugenzi mkuu wa benki ya NMB Ineke Bussemaker, mkuu wa wateja wadogo wa NMB Abdul Majid Nsekela, pamoja na kaimu afisa mkuu wa fedha wa NMB Veronica Pasco. Akiongea kuhusiana na mkataba huo, mkurugenzi mkuu wa NMB Ineke Bussemaker amesema wameamua kuendeleza mkataba huo kwa kuwa Azam FC ni timu kubwa ambayo ina uwiano na benki.
Let me start first by congratulating Azam FC by winning the Mapinduzi Cup for the second time in a row, right? Why is NMB so pleased to sponsor Azam FC? NMB is the largest bank in the country and football is the largest sport in the country. And we think they go very well together. And because football lives by being out there, being visible for everyone in the country to be able to see and enjoy the matches, we're very happy to sponsor those matches because by doing that also we're able to send the message that NMB is also everywhere in Tanzania. As we always say, NMB karibu yako. So we feel there's a natural match between Azam FC and NMB. We've been sponsoring now for 4 years in a row, and we see there's more than just a sponsorship. We work together on developing new digital payment possibilities between Azam FC, but also Azam as a company. And we greatly encourage and really appreciate the way that Azam is not only sponsoring a football team, but is sponsoring youth throughout everywhere in the country, training youth to become not only football players, but also to become responsible people and to maybe get educated and start small businesses. And when you start a small business, you need a little bit of money, and you maybe need a loan from NMB, and that's why we're here. So the match is good, the match between Azam FC and NMB. We are together everywhere that we want to be in Tanzania. We're together in the publicity that we would like to have jointly across Tanzania to everyone who likes football, who likes to watch football.
After watching football, if I need to think about my business, maybe NMB can help me grow my business. Without much further ado, thank you very much for giving us the opportunity to sponsor you and to have our name together with your name out there in the Tanzanian, across the Tanzanian audience. And it's always great to support a winning team. So let's make sure Azam FC continues to be a very winning team, and we'll continue to support you. Asanteni sana.
Naye Abdulmajid Nsekela, mkuu wa kitengo cha wateja wadogo NMB, amesema kuwa kupitia mahusiano na timu ya Azam FC watawafikia wateja wengi zaidi.
Kwanza nianze kuwashukuru sana Azam kwa ujumla kwa performance yao nzuri sana katika sekta ya mchezo. Na tufurahie sana kuwa nao katika zoezi hili la leo ambalo tutaendelea kulifanya, ambayo ni muhimu sana. Mnafahamu Azam ni timu muhimu, lakini ni timu kubwa nchini. Lakini vile vile Azam ni sehemu mojawapo ya Bakhresa Group ambao ni wateja wetu wazuri sana katika sekta ya fedha au huduma mbalimbali tunazofanya nao. Leo hii tunafanya tukio muhimu la kusaini mkataba wa kuendelea kuwapa ya support katika eneo la mchezo, na tuna imani kwa kufanya hivyo watafanya vizuri na kuendelea kukuza kipaji cha michezo kwa Watanzania kwa ujumla. Lakini tumekuwa tukifanya hivi karibu miaka 4 iliyopita. Mnafahamu kwamba mpira ni moja ya michezo muhimu nchini na inapendwa sana, pamoja na kuboresha viwango vya michezo, lakini vile vile mchezo wa afya na mchezo unaoleta burudani kwa Watanzania wote. Na Azam imekuwa ni timu bora nchini kwa kuwakilisha nchi, lakini vile kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali. Na wote mlishuhudia wiki iliyopita 2-3 ilifanya vizuri katika mashindano ya Mapinduzi, na nichukue fursa hii kuwapongeza sana kwa ushindi. Maana na imani kwamba ushindi mlijitahidi ukabaki Tanzania na wote tulifurahia sana kuna baki nchini. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini tuna imani hiyo ni chachu ya kufanya vizuri katika mashindano mengine. Leo hii tunasaini mkataba huu kama ishara ya umoja ya kuhakikisha michezo inakuwa nchini. Lakini tuna imani kupitia Azam Watanzania wengi wanapata burudani, lakini vijana wengi wanafaidika katika kujifunza kipaji cha mchezo, ambao ni fursa nyingine katika kujenga uchumi wa nchi yetu. NMB kuungana na Azam, moja ni kwanza ni timu kubwa, lakini vile ni timu yenye wapenzi wengi. Na benki ya NMB ni benki kubwa nchini ambayo sehemu ya michezo imekuwa ni sera moja wapo katika uwezeshaji na katika mchezo nchini. Tumekuwa tukisapoti mchezo kwa muda mrefu, timu ya taifa, na sasa tunasapoti Azam. Lakini tuna imani kupitia katika mahusiano haya benki ya NMB itawafikia wateja wengi nchini kwa kutoa elimu ya fedha, kuwaelimisha wananchi wengi waweze kuwa na akaunti benki na benki tu kwa kufanya biashara na benki bora nchini. Lakini tuna imani kwamba wapenzi wengi wanaokwenda kwenye mpira bado wanapata fursa mbalimbali za kifedha. Moja katika njia mojawapo ni kulipa viingilio kwa njia rahisi, ambako NMB kwa kushirikiana na Azam tarahisisha zoezi hilo ili wateja waweze kuwa wanalipa viingilio vyao kwa ufanisi kwa kutumia taaluma za kisasa kwa maana teknolojia. Lakini vile tunashirikiana na Azam kwenye kutoa huduma mbalimbali za kifedha. Azam Group as a group inatoa huduma mbalimbali. Ina wajasiriamali wengi sana nchini. Na wajasiriamali haya wanawezeshwa na NMB kwa njia moja ama mbalimbali. Kwa hiyo tuna imani kupitia mahusiano haya tutaweza kutoa huduma zaidi ya hii kupitia group hii na kuwafikia Watanzania wengi sana. Lakini uzuri zaidi ni kwamba Azam pamoja na kuwa na klabu kubwa ya watu, kwa maana the main Azam team, vile vile inaendesha zoezi la kukuza vipaji kupitia timu ya Azam Youth. Na NMB kwa ujumla tunapenda kukuza vipaji vya vijana, lakini sio hilo tu, kuwawezesha kupata elimu ya kifedha kwa kupitia katika Wajibu Proposition ambayo inawafanya vijana waweze kuwa na utaalamu wa kutunza fedha zao, kujua ujasiriamali ni nini, lakini kutumia michezo hii kwa kujenga uchumi wao. Tumeona wachezaji wengi wamefaidika sana. Nadhani wanaofuatilia michezo wanaona sasa mchezo ni ajira mojawapo. Kwa hiyo tuna imani itatoa ajira kubwa kwa kupitia huku kwa Azam Na ni bora tuwasapoti ili vijana wetu waweze kuwa zaidi. Kwa hiyo NMB inachukulia mchezo wa mpira na michezo mingine muhimu sana na kama viunganishi vya kujenga amani, kukuza vipaji, kujenga uchumi wetu, na ndio maana tunasapoti Azam na tuna imani kwa kupitia huku mpira itaendelea kukua nchini na kufanya vizuri. Najua mnaendelea na mashindano na najua mmefanya vizuri, na mwaka huu tunaendelea kuombea muweze kuwa washindi, kwa maana kwamba performance yenu ni nzuri sana. Hivyo basi, ndugu waandishi wa habari, NMB imeona ni muhimu na tunaendelea kusupport hilo, na na imani kwamba Azam kupitia kushirikiana na NMB tutawafikia Watanzania wengi kwa njia ya mchezo, lakini vile kuweza kufikisha huduma za kibenki kwa karibu zaidi kwa Watanzania wengi. Kwa hiyo nipongeze na niwashukuru sana kwa kutuamini kufanya nasi, na sisi tuseme kwamba tutashirikiana kukuza, lakini kubuni njia mbalimbali za kifedha ili tuwafikie wajasiriamali na Watanzania wengi zaidi. Karibuni na asante sana kuendelea kuwa na NMB.
Naye afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Mohamed ameshukuru kwa niaba ya uongozi wa SSB na kuahidi NMB kuwa wataendelea kusaka mafanikio ili kutimiza malengo kwa pamoja.
Kiukweli kabisa sisi kama Azam FC hatuna budi kusema asante, kwa sababu nyote mnafahamu kwa namna moja ama nyingine kwa sasa hivi hali ya mambo ilivyo, na unapoona kwamba umekuwa na udhamini kwa muda wa miaka 4 na benki ambayo ni moja kati ya benki ambazo zinafanya vizuri zaidi katika nchi yetu, lazima useme asante. Na sisi Azam FC tunasema asante kwa NMB kuendelea kuwa nasi. Ni mwaka wa nne, mwaka wa nne sio mchezo. Kama ni mtoto angekuwa amezaliwa basi ameshaanza kutembea sasa hivi vizuri kabisa. Na katika miaka 10 ya klabu hii toka imeanzishwa mpaka hapa tulipo, tunaamini tutaendelea kurudisha thamani ya ule udhamini ambao NMB wanatupatia. Lakini pia sisi kama timu kuhakikisha tunakuwa pamoja, tunakuwa na NMB na NMB inakuwa na sisi, inakuwa kwa upande wa mashabiki, inakuwa kwa upande wa biashara zake, na pia mashabiki wetu watakapokuwa ni mashabiki wa Azam FC pia wananufaika kwa namna moja ama nyingine na NMB Bank. Si kwenye timu kubwa tu kama ambavyo Abdulmajid na Eneka wamesema hapa, NMB inatusaidia pia katika zile tunasema youth development ama ukuaji wa michezo kwa timu ndogo. Mtafahamu timu yetu ya Azam FC Senior ni timu ambayo ina wachezaji almost 7 sasa hivi wanatoka kwenye academy yetu. Leo unapozungumzia kwenye national team ya Tanzania, basi Azam FC ina mchango wake. Ukizungumzia wachezaji bora wa nchi hii, wengi wametokea Azam FC. Sitaki kuzungumzia wale ambao wamekuwa nje, wote wametoka Azam FC kwenye academy yetu ya Azam pale Chamazi. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo tunaweza tukajivunia kwa namna moja ama nyingine, lakini pia tunaendelea kuamini kwamba klabu yetu kufanya vizuri zaidi ndiko ambako kutawafanya wadhamini wengine pamoja na NMB wazidi kuendelea kuwa na sisi. Ni moja ya klabu ambayo tunaweza tukasema tuna comply na kila ambacho wadhamini wetu wanakihitaji, kwa maana ya kwamba wanaleta pesa, wanatoa udhamini, lakini pia wao wenyewe binafsi wanaridhika na kile ambacho kinatoka. Mabingwa wa back to back wa Mapinduzi, na pia tukiwa ndo mabingwa wa kihistoria wa Mapinduzi Cup, juzi tumetoka kuchukua kombe letu kwa mara ya 4, lakini pia ndo mabingwa tetezi wa Eastern Central Africa sasa hivi, kombe letu la Kagame nafikiri mnaliona, na mwaka huu pengine tutaenda kulitetea tena. Not only that, Azam FC mwaka huu tuko vizuri na tunasema hii marathon ambayo inaendelea sasa hivi, sisi tutaendelea kumfukuza mwizi kimya kimya, na tunaamini tutarudi tena hapa NMB kuwakabidhi kombe la ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mwaka 2017 2016 inshallah. Kwa hiyo ni washukuru tu NMB, lakini pia niwashukuru mashabiki wetu kwa kuendelea kuwa na sisi pamoja. Nawashukuru pia waandishi wa habari. Naamini nafasi hii sasa ndo na nyie muitumie vizuri kuweza kuelezea mazuri ambayo Azam FC inayafanya nchi hii kiujumla. Leo hii hawa wadhamini wanapoleta pesa zao, wanapoleta udhamini wao kwenye timu kama Azam, tunataka tuone wengine wanakuja zaidi. Sasa nafasi hii, the game changer wa hivi vitu vyote ni nyie waandishi wa habari. Mkiwapa mileage ya kutosha NMB, mkiwaandika vile inavyotakiwa kwa mazuri ambayo wanayafanya, mkiwaonyesha kwamba the value ya ile pesa wanaoitoa kwenda Azam FC inarudi, basi ndivyo ambavyo na wao watakavyokuwa motivated, watakavyokuwa wanapata matumaini, ili hata mwakani tutakapokuja hapa basi kile kiwango ambacho wamekuwa kikitoa kwa miaka 4 wakiongeze zaidi. Kwa hiyo Ndugu zetu waandishi wa habari mpo hapa na mimi ndugu zangu nyie, naomba niwaambie tu ukweli. Turudishe ile thamani kwa NMB. Tuwape moyo hawa na watu wengine. Pamoja na vitu vingine vingi tumeona, tunayo tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ambao ni NMB Player of the Month. Tumechukua kombe la Mapinduzi. Waonyesheni kwamba pamoja na udhamini mnaowapa Azam, lakini pia na sisi kama waandishi wa habari tunatambua mchango wenu kwa NMB. Na hata wao pia wapo karibu na nyie, uongo kweli? Wamekuwa na nyie karibu sana, tumeona. Kwa hiyo ndugu zangu, udhamini huu ni wa mwaka mmoja na tuna matumaini kwamba tutaendelea kuwa na NMB kwa mwaka na miaka mingine zaidi, na tunawaombea kila laheri wao katika biashara zao, lakini pia sisi tunaamini kwamba na tunaomba Mungu tuendelee kufanya vizuri ili tuendelee kuwa karibu na NMB. Azam FC ni timu bora na bidhaa bora, na NMB Bank ni benki ambayo ipo karibu na wewe.
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Mara baada ya maneno mazuri toka kwa wawakilishi pande zote hizo mbili, ililifuata zoezi la utiaji saini wa mikataba hiyo, ambapo mkurugenzi mkuu wa benki ya NMB Ineke Bussemaker na afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Mohamed walitia saini zao. Abdul Mohamed anatoa jezi maalum yenye jina la mkurugenzi mkuu wa NMB. Ina namba 10 na kama ishara ya miaka 10 ya Azam FC katika ligi kuu ya Tanzania bara. Jezi ya pili yenye maandishi NMB pamoja na Azam FC 2018-2019 inaashiria mkataba mpya ambao umesainiwa na utadumu hadi msimu 2018-2019.
Azam FC.
Vile vile kuonyesha mafanikio ambayo Azam FC imeyapata tangu kuanza kushiriki ligi kuu. Wachezaji wa Azam FC wakiongozwa na nahodha Himid Mao pamoja na beki kisiki raia wa Ghana Yakub Mohamed walipata kupeleka vikombe walivyovuna, wakianzia na kile cha Mapinduzi walichokipata hivi karibuni mwaka huu 2018 pamoja na kile cha Kagame.
This is our team captain Himid Mao and Leo This is our Mapinduzi Cup
Congratulations. So we need to...
This is our player Yakub Mohamed.
Congratulations.
Ilimalizika kwa waandishi wa habari kupewa nafasi ya kuuliza maswali, ambapo muulizaji wa kwanza aliuliza kuhusu thamani ya mkataba na akajibiwa kuwa thamani ya mkataba ni kubwa kuliko wanavyoweza kuieleza.
Swali langu fupi tu, nataka kufahamu thamani ya mkataba.
The value of the sponsorship is big. It's a sponsorship in money and in kind in terms of working together with Azam and providing and developing payment solutions to make it easier for Azam Football Club and the organization to work in the digital payment space. And the value is the publicity that we jointly have together.
Mkataba huu, kwa maana kuuliza thamani, thamani yake ni kubwa sana. Thamani yake ni kubwa kwa maana kwamba matarajio na mafanikio yatakayopatikana katika mkataba huu ni mkubwa zaidi. Na swala hili kama nilivyoeleza mwanzoni, tunaliangalia kwa mapana, kwa maana Azam na Azam Group ni wateja wetu wakubwa, na tunajitahidi kutafuta solution au suluhisho la kufikisha huduma za kibenki zaidi. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba kwa kufanya hivi tutawafikia wateja wengi katika utoaji wa huduma zetu, lakini mwanzoni kama tulivyosema, kuboresha michezo nchini. Kwa hiyo tayari thamani yake ni kubwa. Mtu mwingine anaweza kana anaulizia kiwango, lakini kiwango kianza ukiconfirm kwa maana kupiga hesabu za zaidi ni kikubwa sana zaidi ya kawaida. Ndio maana ya kiwango chetu.
Muulizaji wa pili aliuliza kama thamani ya mkataba inaendana na uwekezaji wa Azam FC, naye alijibiwa na afisa mtendaji mkuu kuwa ni sehemu ya udhamini unaokidhi, lakini pia anakaribisha udhamini toka sehemu nyingine.
Mpira ndo naweza nikasema ni biashara ambayo inaendelea ama ambayo inachupia, inazidi kukua katika nchi yetu. Huko duniani tayari imeshakuwa. Tunachokifanya Azam na wanachokifanya NMB ni sawa sawa. Lazima kuwepo na sehemu ya kuanzia. Ndio maana unaona tulianza mkataba wetu mwaka 2014 kwa kiasi kadhaa. Kadiri miaka inavyokwenda, pesa ile inaongezeka, vitu vinaongezeka na thamani inaongezeka. Kwa hiyo sisi tunakuwa na club inakuwa, NMB Bank pia inakuwa na sisi. Hatuamini katika swala la kwamba kwa sababu thamani yako wewe Azam FC as a brand ama Azam FC kama timu labda ni bilioni 7, bilioni 10, basi lazima upate udhamini ambao unazidi ama unaakisi kile kitu. Hichi ambacho tunakipata sasa hivi tunaamini ndo sehemu mojawapo ya watu kuweza kusaidia mpira wetu, kwa sababu tunauendeleza mpira wetu. Tupo katika stage za kuufikisha mpira wetu kwenye professionalism. Tupo kwenye mid stage. Kwa hiyo hatutazami zaidi kwamba je, kile kiasi wanachotupa kinatutosheleza, na ndio maana bado tunaendelea kuamini makampuni mengine, watu wengine wanakaribishwa kuja Azam FC, wanakaribishwa kuja kuidhamini klabu, wanakaribishwa kuja kushirikiana na sisi, si tu katika kudhamini, si tu katika kuendesha timu, lakini pia katika kuwasaidia vijana wengine. Leo hii unazungumzia mpira wa Tanzania ambao sisi kama kampuni tumeingiza pesa yetu. Kuna ajira ya vijana wa Kitanzania zaidi ya 5,000. First Division, Second Division and First League. Kila timu ina watu zaidi ya 30 40. Hii ni industry nzima. Hao watu wanalipwa mshahara kila mwezi. Kwa hiyo tunawasaidia, si kwamba tunawasaidia tu mpira kama burudani, lakini pia tunasaidia katika soko la ajira la hawa watu ambao huko nyuma wana familia, wana wajomba, wana watoto na kila kitu. Kwa hiyo Jacob, nikwambie tu kitu kimoja kwamba kile ambacho NMB wanatupatia ni sehemu mojawapo ya udhamini wetu mzuri ambao sisi binafsi tuna enjoy na tuna appreciate, na tunawakaribisha makampuni mengine ili waweze kufikia kile ambacho kinaweza kikatosheleza katika uendeshaji wa klabu hii.
Swali la mwisho lilikuwa kwa nini NMB wanaendelea kung'ang'ania kuidhamini Azam FC? Swali lilijibiwa kuwa udhamini wa Azam FC ni udhamini wenye mafanikio, hivyo hawana sababu ya kusitisha na pia hata rangi zao zinafanana.
So I was asked the question, why does NMB want to support Azam? Well, we started also supporting the national team. And then we were looking for another team which there's a good match between the team and NMB. And we started with Azam 4 years ago, and it's been very successful. And if something is very successful, we should not look to change it. That is really why we continue to support Azam FC. It's successful, it continues to be successful, and that's why we want to continue that sponsorship.
In both the football and the youth development in the Azam Academy. And just maybe a little small other point. We like the colors blue and orange, and they go very well with the colors of Azam, right?
Kwa mara ya kwanza Tanzania tunatambulisha World Debit na Titanium Mastercard na bado NMB Bank, karibu yako.
Cool and refreshing Uhai drinking water kutoka Azam.
Ni hayo tu tuliyokuandalia kuhusiana na hafla ya utiaji saini na mkataba wa udhamini kati ya Azam FC na benki ya NMB. Usikose kutazama Azam FC TV juma lijalo. Asante na kwaheri.